Hili kaburi ndio nimeliota wakati nikiwa nimelala.
Wewe unataka kumaanisha ulikuwa umelala hapa?
Ndio. Ni hili kaburi.
Mbona kama hili kaburi nalifahamu?
Unalifahamu kivipi?
Ndio nalifahamu. Vipi, mbona mbio mbio?
Nilikotoka kule kaka, nilikotoka sio kwema. Nilikuwa nimelala, lakini cha ajabu ni kwamba kuna kitu kilitoka kule kusikojulikana kikaingia ndani.
Sio wewe tu, sio wewe. Tuende makaburini kwa mimi na ndugu yangu. Ameenda kaburi ambayo aliota jana. Kijabu tunafika pale, mzimu unatokea. Kwa macho yangu mawili naona mzimu.
Sasa itakuwaje?
Tusubiri tuone hatima yake itakavyokuwa.
Ah, bwana Kifo, niambie mambo ni aje? Fresh kabisa. Kama kawa.
Namtafuta huyu dogo mmoja anaitwa Jordan.
Jordan. I see. Na wiki moja sijamuona yule dogo kwenye hichi kijiji. Wiki moja.
Wiki?
Wiki nzima.
Unajua hadi kukuuliza hivi? Maanake mara ya mwisho aliondoka na mzigo wangu wa begi.
Sasa
na lile begi lilikuwa lina vitu vya thamani mle ndani. Na ndio maana namtafuta.
Huyu dogo atakuwa amepatwa na matatizo ni?
Matatizo na begi langu?
Ah, tuwezi kujua.
Shida kwenye begi mle kuna vitu vya thamani sasa.
Hapo ndio shida inaanzia. Ah, jaribu kumtafuta.
Sema anyway. Tajua cha kufanya.
Basi sawa.
Haina noma.
Tutaonana.
Kama utamuona
haina shida bro. Poa.
Jamani Mboka. Nini kilichokukuta? Mboka. Mboka, amka. Amka jamaa yangu. Mboka.